Yes, of course, mimi ni Ali, I hope uko poa kabisa. Karibu kwenye mahojiano yangu na MZEE MUCHACHU, Mchachu Baba Lao. Tupige naye story, atueleze kile ambacho amekiona kwenye kipindi hiki cha usajili, lakini pia performance ya timu yake baada ya kurejea Dubai. Walicheza mchezo dhidi ya Mbeya City na kesho tarusha karata yao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo utachezwa pale mkoani Dodoma. Tuko naye hapa, tuungane naye atueleze kile ambacho amekiona. MZEE MUCHACHU, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wema?
Ah, kwema kabisa.
Umeiona timu baada ya kufanya masafa yao Dubai, imerejea Tanzania. Umeiona timu katika baada ya kurejea nyumbani?
Ah, nimeona timu kwenye TV kwa kweli, sikujaliwa kwenda kwenye ile mechi. Mechi imechezwa muda kidogo, mbona na mimi sikuweza kuhudhuria kutokana na kazi zangu, lakini mchezo nimeuona. Mchezo sio mbaya, mchezo ulikuwa ni mzuri, na tuseme kwamba wachezaji wamerudi safari na siku baada ya siku moja, mapumziko yalikuwa madogo, wakaamua kucheza mechi ya siku ya pili yake. Kidogo lazima utakuwa wachezaji wamechoka vile vile.
Wachezaji wamechoka vile vile, lakini tumzungumzie kocha Robertinho ambaye ndiye alikuwa na dhamana ya kuhakikisha timu inapata alama tatu na alifanikiwa katika hilo. Una comment gani juu ya uwezo wa kocha Robertinho?
Ah, mimi sina malalamiko yote kuhusu habari ya kocha. Kocha ndio mechi yake ya kwanza ya ligi eh? Sasa nitalalamika vipi kuhusu habari ya kocha? Kocha mimi sioni kwamba kuna ubaya yote, umeona bwana, lakini wanachama na wapenzi, umeona bwana, wawe lazima na stamina, umeona bwana. Kutolewa kwa Chama hawezi kujua kwamba yule kijana aliumia, umeona bwana, na yeye mwenyewe kaomba kutoka, umeona bwana, kutoka kwamba sasa wa mashabiki wanapiga kelele kwenye mamidia, wanapiga kelele, umeona bwana, kwenye wanazungumza na wenyewe waandishi wa habari, umeona bwana, lakini kocha ndio mwenyewe anajua, umeona bwana. Mimi sikuona tatizo lolote la kocha, ndio mechi yake ya kwanza na mechi yake ya kesho ya pili nacheza Dodoma, na wachezaji mnaona wenyewe mmetangaziwa jana, mmoja wapo na Chama katika msafara hayumo kutokana na maumivu aliyopata.
Lakini wengi wanatafsiri kama Chama amesusa vile kwa baada ya kutolewa katika mchezo dhidi ya Mbeya City, ndio maana watu wengi wanasema kama amejivunja vile.
Hapana, hapana kabisa. Wengi walisema maneno mengi siku hiyo, Chama kususa. Wengine walisema kwamba wao baada ya kutolewa pale kwenda akaenda nyumbani moja kwa moja, mbona alikuwa hapo kakaa kwenye benchi na Boko.
Comment nyingi za mashabiki wa Simba wanahisi kama kocha Robertinho hana uwezo wa kuwapeleka pale wanapotaka. Unadhani una nini la kuambia mashabiki wenzako na wanachama wa Simba?
Mimi nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wawe na stamina tu, umeona, sisi tuwe wote moja, nguvu moja, tushangilie timu yetu na tuna kocha tumpe nafasi. He, jamani, mechi moja tu mmeshakuwa mtafalani namna hizi. Umeona, mimi sina wasiwasi wote kwa sababu kocha, umeona bwana, timu kaikuta katikati kwenye ligi, umeona bwana, na itachukua muda kwamba wachezaji kwanza wazoeane na mfumo aliokuja nayo kocha, umeona bwana, tumeongezewa kocha mwingine, makocha watatu, ukichukuliwa na wazao wawili, Mgunda tunaye, Matola tunaye. Basi tuombe Mungu tu kwamba mechi timu inaweza kufanya vizuri kwenye ligi na kwenye kombe la Afrika na kombe la FA. Mimi sina wasiwasi wote bwana.
MZEE MUCHACHU, ujio wa kocha mpya msaidizi Autonane Selemi, watu wengi wakaanza kusema ndio mkono wa kwaheri kwa Juma Mgunda, kwa sababu wanaamini Simba iweze kuwahudumia makocha wote watatu, kumlipa Mgunda, kumlipa Selemi, lakini pia kumlipa Robertinho. Una comment yote?
Ah, sina comment. Ile swala litakuwa sasa hivi la mfadhili Mo, umeona bwana, na viongozi kwamba kama utasahau, umeona bwana, hisani za Mgunda na nani Matola, umeona bwana, lakini mimi ninapojua wale watu wapo kama kawaida, hawaondoki kwa sababu benchi liko na wengi, sio mbaya, umeona bwana. Mbona Ulaya nyewe hamwezi kuona wenyewe bwana, benchi la wafulo na makocha wangapi eh? Makocha mpaka wanane, umeona, mpaka 10. Umeona, tustahimili tu, tuangalie tumefikia wapi.
Kwako kutolewa Chama haikuwa habari kubwa kama watu wengine walivyoipokea.
Hapana, mimi kwangu mimi hapana kabisa.
Kwa sababu mpira mimi siku nyingi mpira naujua. Umeona bwana. Sasa kuna siku, umeona bwana, wanachama wao walijua kulalamika tu, mchezaji fulani, mchezaji fulani, umeona kocha hivi, kocha hivi. Sasa jamani, umeona bwana, mambo mengine haya sio kuzungumza zungumza huko kwenye mitandao. Umeona mnapani kwenye mitandao. Nimeona mimi, umeona bwana, kuna mwanamke mmoja kazungumza, wa jamaa wengi nimeona kwenye YouTube. Umeona, mimi nitaomba viongozi, umeona bwana, tukishamaliza uchaguzi, umeona bwana, baadaye tusikae sana, umeona bwana, kwamba ukishapita baada ya miezi mitatu itishwe mkutano, umeona, waitwe wanachama, wapenzi wanachama, watoe maoni yao, umeona, lakini sio hii mara kwa mara kuzungumza kwenye vyombo vya habari, mwingine anazungumza hivi, inakuwa haina maana. Unaikashifu klabu yako, ama hauna kashifu wachezaji, unakashifu viongozi, umeona, kashifu makocha. Hii si sawa sawa kabisa.
Moja story kubwa ni video clip ilikuwa inatembea, kuna mwamba akiwa anasema koma kocha kumtoa Chama, koma kocha kumtoa Chama, hata kama kaumia mwache Chama acheze. Unadhani kuwapangia makocha wachezaji wa kucheza tunapeleka mpira wetu mbele, ama una nini ambacho unakiona?
Hapana. Umeona huyo jamaa naye kakosea. Kwa nini kusema maneno kama hayo? Umeona bwana? Kwa nini anazungumza maneno kama hayo? Umeona? Mnavunja nguvu makocha, mnavunja nguvu benchi la ufundi, mnavunja nguvu wachezaji. Sasa mchezaji kama yule nani aliumia siku ile, nani huyu? Sio Fili na yule beki wa nyuma na Inonga.
Banda. Inonga.
Umeona? Kwa nini mwenyewe alipendezea kwamba kuumia huu mchezo? Umeona, unatokea bahati mbaya wachezaji kuumizana. Umeona bwana? Sasa leo hauyo Chama. Umeona bwana? Hakuna mechi nyingine atakuja bahati mbaya kaumia. Umeona? Sasa mtasema ni kocha kamtoa.
Kwa hiyo tumwachie kocha na majukumu yake kama ambavyo mikataba yake inavyozungumza.
Kabisa, kabisa. Mwacheni kocha na makocha wasaidizi waachieni. Umeona bwana? Mpira kuna vitu vitatu. Kwa nini wanachama mtaka kukubali vitu kama hivi? Na mimi kila siku nazungumza kwamba kuna vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona, vitu hivi lazima mvikubali. Lakini nyie timu ikifanya vibaya mnasema ovyo, timu ikifanya vizuri mnashangilia, mnatoka mpaka nje. Umeona, mnashangilia. Hiyo si sawa kabisa.
Mashabiki wa Simba wanatamani kuona Simba yao inacheza vizuri, lakini kocha Robertinho amesema yeye amepewa timu kuifikisha kwenye hatua ya nusu fainali na fainali, na Mungu akimjalia kuchukua kombe. Kwa hiyo anatengeneza timu ya kwenda kuhakikisha inafanya vizuri kwenye hiyo hatua. Lakini wana Simba wanataka kuliona Samba Roketo, yani mpira ukiwa unatembea ile biriani.
Ndio nasema hivi, hakuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya. Kuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya, kuna mtu anapenda timu yake ifanye vibaya. Na ndio mwanzo wa mechi ya kwanza, kama ninavyokuambieni, tutaliona samba huko mbele ya safari, kama samba, kama biriani, mwaba, tutaona mbele huko. Umeona? Sasa pale ndo kama hamna samba, sasa sawa. Mwa kulalamika kwa upande wenu sawa, hata mimi nitalalamika vile vile. Mwana kwa sababu mimi najua mpira wa Brazil ni samba. Sasa nikija pale uwanjani ukuta mpira sio samba. Hata mimi nitazungumza vile vile kwamba bwana, mafanikio naona sasa hayako sawa.
Samba.